Kufuatilia tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu kupitia mila za Kiyahudi au maandiko ya Biblia ni changamoto kwa sababu Biblia haielezi moja kwa moja tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Hata hivyo, kuna vidokezo kutoka kwa maandiko na desturi za Kiyahudi ambazo wasomi na wanatheolojia wamezitumia kupendekeza tarehe zinazowezekana. Vidokezo kutoka kwa maandiko na mila za Kiyahudi. Moja, wakati wa huduma ya Zekaria. Katika Luka 1:5-23, Zekaria, baba yake Yohana Mbatizaji, alikuwa akihudumu kama kuhani hekaluni wakati wa zamu ya Abiya. Mgawanyo wa Abiya ulikuwa mojawapo ya migawanyo 24 ya kikuhani iliyohudumu hekaluni, 1 Mambo ya Nyakati 24:7-19. Tukikadiria wakati wa huduma ya Zekaria na kufuata mpangilio uliotajwa katika Luka, miezi 6 baada ya ujauzito wa Elizabeti, Maria alipata mimba ya Yesu. Tunaweza kuweka kuzaliwa kwa Yesu karibu na mwishoni mwa Septemba au mwanzoni mwa Oktoba. 2. Sensa na safari ya kwenda Bethlehemu. Luka 2:1-7 inaelezea Yusufu na Maria wakisafiri kwenda Bethlehemu kwa ajili ya sensa ya Kirumi. Baadhi ya wasomi wanasema kuwa sensa kama hiyo ingetokea wakati ambapo barabara zilikuwa salama na hali ya hewa ilikuwa nzuri, pengine mwanzoni mwa vuli, ikilingana na msimu wa sikukuu za Kiyahudi. 3. Wachungaji wakiwa mashambani. Luka 2:8 inataja wachungaji wakilinda mifugo yao usiku. Katika vilima vya Yudea, wachungaji kawaida walikuwa na mifugo yao mashambani kuanzia chemchemi hadi mapema vuli, ikidokeza kuwa kuzaliwa kwa Yesu kunaweza kuwa kabla ya msimu wa baridi. 4. Uhusiano na sikukuu ya vibanda Sukkot. Wengine wanakisia kuwa kuzaliwa kwa Yesu kunaweza kuendana na sikukuu ya vibanda karibu Septemba Oktoba, kutokana na mada zake za Mungu kukaa pamoja na watu wake. Emanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Hii ingelingana na ishara ya Yesu kuwa mwili na kukaa kati yetu. 5. Kanisa la kwanza na tarehe ya Desemba 25. Sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 Desemba ilianza karne nyingi baadaye, pengine ikichochewa na desturi za Kirumi na msimu wa majira ya baridi. Inawezekana tarehe hii haionyeshi tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Yesu. Changamoto za kuamua tarehe halisi. Kalenda za Kiyahudi za kale zilikuwa za mwezi, hivyo tarehe za zamani haziendani kwa urahisi na kalenda ya Gregori. Injili zinalenga zaidi maana ya kiteolojia kuliko maelezo sahihi ya kihistoria. Ingawa ushahidi fulani unaonyesha kuwa kuzaliwa kwa Yesu kunaweza kuwa mwanzoni mwa vuli, tarehe halisi bado haijulikani na tafsiri tofauti zipo miongoni mwa wasomi na tamaduni. Kufuatilia tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu kupitia mila za Kiyahudi au maandiko ya Biblia ni changamoto kwa sababu Biblia haielezi moja kwa moja tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Hata hivyo, kuna vidokezo kutoka kwa maandiko na desturi za Kiyahudi ambazo wasomi na wanatheolojia wamezitumia kupendekeza tarehe zinazowezekana. Vidokezo kutoka kwa maandiko na mila za Kiyahudi. 1. Wakati wa huduma ya Zekaria. Katika Luka 1:5-23, Zekaria, baba yake Yohana Mbatizaji, alikuwa akihudumu kama kuhani hekaluni wakati wa zamu ya Abiya. Mgawanyo wa Abiya ulikuwa mojawapo ya migawanyo 24 ya kikuhani iliyohudumu hekaluni, 1 Mambo ya Nyakati 24:7-19. Tukikadiria wakati wa huduma ya Zekaria na kufuata mpangilio uliotajwa katika Luka, miezi 6 baada ya ujauzito wa Elizabeti, Maria alipata mimba ya Yesu. Tunaweza kuweka kuzaliwa kwa Yesu karibu na mwishoni mwa Septemba au mwanzoni mwa Oktoba. 2. Sensa na safari ya kwenda Bethlehemu. Luka 2:1-7 inaelezea Yusufu na Maria wakisafiri kwenda Bethlehemu kwa ajili ya sensa ya Kirumi. Baadhi ya wasomi wanasema kuwa sensa kama hiyo ingetokea wakati ambapo barabara zilikuwa salama na hali ya hewa ilikuwa nzuri, pengine mwanzoni mwa vuli, ikilingana na msimu wa sikukuu za Kiyahudi. 3. Wachungaji wakiwa mashambani. Luka 2:8 inataja wachungaji wakilinda mifugo yao usiku. Katika vilima vya Yudea, wachungaji kawaida walikuwa na mifugo yao mashambani kuanzia chemchemi hadi mapema vuli, ikidokeza kuwa kuzaliwa kwa Yesu kunaweza kuwa kabla ya msimu wa baridi. 4. Uhusiano na sikukuu ya vibanda Sukkot.
Wengine wanakisia kuwa kuzaliwa kwa Yesu kunaweza kuendana na sikukuu ya vibanda karibu Septemba Oktoba, kutokana na mada zake za Mungu kukaa pamoja na watu wake. Emanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Hii ingelingana na ishara ya Yesu kuwa mwili na kukaa kati yetu. 5. Kanisa la kwanza na tarehe ya Desemba 25. Sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 Desemba ilianza karne nyingi baadaye, pengine ikichochewa na desturi za Kirumi na msimu wa majira ya baridi. Inawezekana tarehe hii haionyeshi tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Yesu. Changamoto za kuamua tarehe halisi. Kalenda za Kiyahudi za kale zilikuwa za mwezi, hivyo tarehe za zamani haziendani kwa urahisi na kalenda ya Gregori. Injili zinalenga zaidi maana ya kiteolojia kuliko maelezo sahihi ya kihistoria. Ingawa ushahidi fulani unaonyesha kuwa kuzaliwa kwa Yesu kunaweza kuwa mwanzoni mwa vuli, tarehe halisi bado haijulikani na tafsiri tofauti zipo miongoni mwa wasomi na tamaduni.